Kawinje. Kawinje.
Nani? Mkojani?
Eh bwana.
Ah.
Alhabibi.
Eh bwana vipi?
Ah, bwana safi ndugu yangu bwana, vipi bwana?
Shwari shwari.
Kwema?
Njoo ndani.
Ah, ndani joto bwana, njoo tukae nje tuongee mara moja tupange mpango bwana.
Ah, ndio nimebandika chungu cha ugali hapa nataka nisonge.
Tutakisikilizia juu kwa juu alafu tukimaliza kukubaliana tunasonga.
Niipue.
Epua chungu bwana.
Fasta basi.
Epua chungu ndugu yangu, epua chungu bwana. Epua chungu bwana.
Unaweza ukawa umekuja na jambo zuri.
Kubwa mno mipango kama kada. Mimi najua mjini wewe ndo bwana mipango. Hebu njoo tukae. Cha ajabu sofa umeliweka nje alafu ndani unakalia mkeka.
Maji aliingia ndani kwa hapa na alikausha.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo hapo kwa kina Morrison hapo.
Ah, hivyo hivyo bwana.
Jangwani.
Acha mambo yako bwana. Eh bwana, sasa hivi mambo yamekuwa magumu.
Mm.
Ah, mambo yamekuwa magumu sana. Sasa nikasema au zile message unasema kwamba forwardia watu 10 ukizidharau ndo mambo yanakuwa hivi. Lakini jana imeingia design hiyo.
Eh.
Wamesema kwamba sijui kuna mtoto kaongea forward kwa watu 10, nimeongeza watu 20 nimewaforwardia.
Bwana ile kwenye group wewe ulihangaika nayo hii.
Eh, hapa nasubiri baraka zangu tu.
Ah. Bwana safi sana. Mimi kama nilipuuza, huenda labda na mimi ndio maana mambo yamekuwa magumu.
Ndio. Ah, mimi nimeforward bwana. Mtoto anaongea akasema vitu vikubwa vya kidunia.
Sawa sawa.
Nikasema hii si dharau sasa.
Sawa sawa.
Eh.
Eh bwana, sasa mimi bwana nimekuja ndugu yangu nina mchongo.
Mm. Eh, unachonga nini?
Ah, michongo ya hela.
Ehe.
Eh, yani na biashara yangu. Hii kauli ilikuwa toka zamani wanasema kwamba kimfaacho mtu chake.
Na kweli kimfacho mtu kweli ni cha kwake.
Mhm.
Ehe.
Kwa hiyo bwana ndugu yangu katika kuhangaika hangaika kwangu nikafikiria nikasema hapa lazima nitumie akili ya kikazi, alafu ni nani mtu wa madili chap chap, yani unaingiza dili lako chap na muda huo chap dili linakwisha. Nikagundua ni wewe. Bwana mimi nina biashara, mwanangu yule namuozesha.
Ah?
Eh?
Basi mliposema kimfacho mtu chake nikajua kwamba unataka kuuza figo sasa.
Ah, figo moja ikifeli ile nyingine tena utakiwe kunywa kitu chochote.
Eh.
Ikikata ile tayari. Ah, sitaki mambo hayo.
Mwanao unataka kumuozesha yule nani?
Asma.
Asma.
Eh?
Ah, kweli bwana.
Eh?
Na amekuwa
Eh, amekuwa mkubwa sasa hivi ana bonge la kiburuji. Eh.
biashara sasa ndio ishakuwa imekomaa yani.
Yaani ile ni kama ndizi.
Eh, unaipanda mwenyewe, unaimwagilia mbolea na nini, ngoma imestawi vizuri, sasa hivi inakwenda dukani.
Eh. Eh, kwenye mauzo unauza ile unayotaka mwenyewe, imetulia bulbul. Eh.
Eh, sawa sawa. Sasa hapa tuangalie nani ambaye anaweza akamuoa yule. Ah, mimi na mjomba wangu mmoja hivi.
Eh.
Huyo mjomba wangu bwana, nyumbani washamwekea kikao cha familia kwamba inabidi atulie kwa sababu bwana mjomba ni mchafu mchafuzi. Yaani asafishiki hata kwa ile nini ile monetizer sijui anaita sanitizer.
Ah.
Asafishiki. Lakini sasa kwa hili tunamweka hapo.
Ah, sasa wewe lazima ujue mimi mzazi bwana. Sasa unapokuja kuniambia mjomba wako mchafu, muuni, asanishiki, sijui kwa sanitizer, sio sanitizer. Mimi siwezi kumpa mwanangu mtu wa kijinga jinga bwana.
Wewe hivyo vizungu tu. Yaani kwamba sanitizer huyu mtoto mjomba wangu mimi hajatulia kwa kama hatulii nyumbani. Mtu wa nani starehe nyingi Lakini sio mtu wa wanawake.
Ah, starehe. Ah.
Kwa hiyo akataka kutulizwa kwa design kwamba akiwa na mke basi atajitambua yeye ni nani.
Ah. E, alafu ndio unavyokuwa watu wengi wanafanya uhuni kabla hawajaoa. Majukumu yanakutuliza akili.
Kwa sababu ndani afui, yani ukiingia geto chafu la nini, unajua zile.
Eh.
Kwa akasema na huyo aoe, naye akanifuata mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwa mdomo wake kaongea, anko, nitafutie mwanamke nioe.
Ah. Ah.
Kwa sababu nyinyi mnaona mbali, mnajua vingi. Kwa sasa mimi ndo natakiwa nimtafutie huyo mwanamke.
Ah.
Lakini kwa sababu nao umekuja imekuwa kama bahati.
Sawa sawa.
Ndele hiyo.
Eh, sasa bwana mimi naona hapo jambo limekwenda vizuri. Na sikufeli kukufikiria wewe katika hii dili.
Sawa sawa. Na mwanao sasa mahali inakuwaje mahali?
Hapo mimi kwa haraka haraka bwana nataka milioni 1.
Ah! We! Milioni 1 yule?
Eh?
Mwanao huyu?
Sasa unavyoama kifo. Kwa hiyo sasa wewe yule kama shilingi ngapi?
Mwanao ana thamani ya ng'ombe yule. Milioni 1. Hebu acha tamaa wewe. Yule pale turudi katika bei ya kawaida tu kwa sababu kwa Uswahilini na tunamjua yule.
Eh?
Kashaoga sana vumbi yule.
Sawa sawa.
Umeelewa bana?
Ah.
Pale hakuna 300,000 bora.
Hey, ndio umemshusha hivyo thamani mtoto kafika mpaka form 4, kafaulu kwenda form 5, nimekatisha masomo juu kwa juu, nimuozeshe kwa 300,000 mtu na elimu yake madiploma.
Sasa hiyo si mahali unaijua wewe mwenyewe. Kwani kuna shughuli, kwani kuna mtu mwingine anajua?
Ah.
Kuna shughuli bado. Mwana huyo mjomba wangu mwenyewe sio kawaida.
Ah. Eh.
Shombe shombe baby.
Ah.
Mwarabu eh.
Yeah, wanakutoka na Ah, ila wale Waarabu mabairi wale wana mashiri lakini shughuli zao wanakunywa chai tu.
Vuka kitenesi biliani. Hakuna
Wao wajuaji wale wazee wa ndoa saa 12 asubuhi unakutana na chai na vipopo.
Hamna.
Sasa tuongee dili ziko serious.
Hawa watu wa sifa, ehe.
Ah, mimi ninachokitaka ndugu yangu, katika hiyo 300 fanya 600 tumalize biashara na hatuweki mshenga hapo.
Sasa 600 yote mwanangu ya nini? Mbona kwa na tamaa baba? Sikia nikwambie kitu kimoja. Hapo tufanye kula 500.
Ah, bwana mbona unapunguza bei namna hiyo ndugu yangu? Mbona bei unapunguza namna hiyo?
Ona hapa tutakuwa tuelewani. Kwa huyo mwanao, kwa sababu wewe mwanangu na dili umeileta kwa upande wangu mimi mwenyewe ndo mshenga, mimi mwenyewe ndo namaliza kona. Au sio bwana? Alafu mjomba yule pale nani yake ashafariki. Sawa bwana, mtoto wa sister.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Baba yake alikuwa Mwarabu.
Sawa sawa.
Unaona bwana? Kwa sasa mimi ndo namaliza kona yote. Chukua 5 tumalize mziki.
Ah, yaani mimi bwana labda nikwambie tu kweli mimi nina deni, ushanielewa? Kwa leo wewe ukiweka 500,000 mimi nakuwa nimepata hasara, mtoto nimemzaa, ukiweka gharama za mapempaze kumsomesha mpaka form 4, fanya hata 600 ile 500 nilipe deni, laki na mimi niambulie jamani, nileta tambi na samaki.
Kula 550.
Ah, unachekecha sana bwana, sikia. Ongezea 30.
Unaolewa wewe? Wewe ndo unaolewa? Mwanao ndo unaenda kuolewa. Sikia basi kwambia kitu kimoja. Na kuongezea kwa sababu wewe mwanangu. Nisikutupe.
Sasa.
Na kuongezea 20.
Ah, kwani mwanangu hiyo hela unatoa wewe, mbona unaweka complain makogreshi mengi bwana?
Si 20 natoa. 20 mara ya kwanza. 20 mara ya pili.
Ah, basi basi poa.
Utaki basi.
Ah, basi poa poa. Kwa hiyo hapo itakuwa 570.
570.
Ah, mwanangu namuuza kwa 70,000 tu, tano yote nalipa deni.
Haina shida, haina shida.
Hiyo hela ni cash.
Hiyo hela ni cash. Kesho njoo uje kuchukua jibu.
Majibu ya nini mimi badala ya kesho kuja kuchukua hela nafuata majibu kitu gani sasa?
Sasa mimi nitakufanyia majibu kati si lazima nende nikaongee naye nije nendo nije nipate majibu nije nikwambie na wewe vipi bwana?
Ah, kumbe ile utoi wewe.
Si vitu vya kwenda kuzungumza hivi.
Ah, baridi bwana, haina haja kukorofishana shughuli, tutaharibu shughuli ya mtoto bwana.
Baridi posta bwana, acha masuala yako ya kijinga.
Ah. Poa poa bwana. Bwana, sasa ilikuwa tuagane kwa mikono lakini mambo ya corona bwana.
Nini? Ah, nikajua bado umenuna.
Ah, sijanuna.
Basi sasa
Ah, umenishika.
Lakini haina shida, tumegusana
Ah, tushagusana, tupeane tu corona.
gusana sana hapo.
Ah, kama unayo na wewe chukua tu.
Na wewe vile vile chukua.
Tutakuwa wote kantini kule tutapiga story.
Tunapiga story, chakula cha bure, kulala bure, haya.
Bure, fresh tu.
Baridi ndugu yangu.
Baridi barafu. Yes. Wanapiga chafya.
Si umenigusa mpumbavu wewe. Umenigusa mbwa, naenda zako. Una corona wewe. Huyu ana corona wewe.
CEO wa Vibration Production. Leo tupo ndani ya ukumbi wa Best Choice unaopatikana Tabata tarehe 16 mwezi wa 3. Welcome Vibration Production.